Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 27. Sasa ilikuwa ni muda wa kikao nyumbani kwa mkuu wa jeshi la polisi RPC.
Sasa kikao cha leo kwa umuhimu wake tutahudumiwa na mke wangu na sio wafanyakazi tena kama tulivyozoea huko nyuma.
Mwalimu Halidi alipiga simu yake kwa Sesi na kuiacha hewani ili wasikilize kinachoendelea.
Haya jamani, kwanza tupate supu ya mbuzi aliyenona. Kuna mbuzi mmoja anayepaswa kumalizwa na sisi watu wanne leo. Yaani hiki kikao kinaweza kwenda mpaka jioni sana, kwa sababu kitaamua hatima yetu ya leo.
RPC aliendelea huku akitoa simu ya walinzi wale na maelezo yaliyochukuliwa na askari wake na kuyaweka mezani.
Sasa ni hivi, nakumbuka juzi nilifanya kazi moja kubwa sana pale hospitali. Sasa bwana, kumbe kuna nguruwe pori pale. Wamepiga picha na kutoa namba ya gari yangu. Bahati mbaya sana picha wamezipeleka ofisini kwao. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kumtafuta mkuu wao wa kazi, niweze kuipata picha ile kabla haijaenda mbali na kuanza kufuatiliwa mmiliki wa gari.
Wakati ule ule pia Mwalimu Halidi alichukua simu yake na kuanza kumtumia Arafa Norin.
Mkishaingia getini, mkono wa kushoto kuna geti jingine kubwa. Tupo huku kuna bustani.
Basi ile anamaliza kutuma tu arafa, ghafla mwenyekiti wa chama cha upinzani akaanza kusema,
Ngoja niende chooni kwanza, ili nikija hapo tukae vizuri, maana nahisi kabisa kwamba kikao cha leo ni kizito kwelikweli. Kikianza hapa kwa utamu wake, hata kwenda chooni naweza kudhania ni kupoteza muda tu. Sawa basi, nenda huko chooni wahi kurudi. Alafu hivi wewe mheshimiwa, iko kisukari kinakumaliza sana ujue wewe. Maana unakojoa kweli kweli yani.
We Halidi, mbona uko busy sana na simu yako? Kuna nini? Halafu kwa nini leo Sesi hajaja? Na umesema ni mwenzetu.
Ghafla pale Kulwa Bonzo akapora simu ya Halidi na kukuta ipo hewani. Upande wa pili ukakata simu haraka sana.
Ulikuwa unampigia simu nani mbuzi mkubwa wewe?
Nakufa jamani. Nakufa mimi jamani. Msiniue tafadhali, msiniue jamani, msiniue. Jamani, msiniue tafadhali. Msiniue.
Alimtia ngumi moja matata sana Mwalimu Halidi iliyotua moja kwa moja katika paji lake la uso. Kumbuka huyu ni mtaalamu aliyebobea kweli kweli katika mawasiliano.
Nakufa mimi jamani.
Hivyo sio rahisi kufanya jambo lolote la mtego mbele yake na kisha asikugundue, maana ni mzoefu kweli kweli.
Jamani. Kaa kimya nguruwe wewe. Leo nitakunyonga kwa mikono yangu Halidi, pumbavu mkubwa. Leta hiyo simu yake. Leta simu hiyo.
RPC alikwenda kwenye senti item na kukuta ujumbe. Aliufungua ujumbe ule na kuusoma.
Mjinga mkubwa sana wewe. I see. Sasa tumekwisha. Tumekwisha. Mama James, niletee bastola yangu haraka sana kitandani hapo. Leta haraka.
Ile RPC anataka kunyanyuka tu kutahamaki askari hao. Wanaingia ndani na mwisho kabisa wanaziona sura za IGP na afisa upelelezi taifa zikiingia pia.
Mpo chini ya ulinzi. Mpo chini ya ulinzi kutoka sasa.
Ghafla kikasikika kishindo kikubwa. Alikuwa ni mbunge akidondoka chini kwa mstuko na kuzimia. Mke wa RPC anakuja na bastola, naye anawekwa chini ya ulinzi. Nyumba baada ya kupekuliwa, wakaonesha shimo kubwa sana ambalo lilichimbwa kistadi kweli kweli, ambalo limejaa vifaa vya magari. Vifaa vingine vilikutwa na damu za watu na hata baadhi ya viungo kama vile macho na kadhalika. Husafishwa na kurudishwa madukani. Akachukuliwa RPC pamoja na mtaalamu wa mitandao kutoka kampuni ya simu maarufu nchini na nje ya nchi pia, na kisha kutolewa nje. Mwili wa mbunge aliyezimia pia ukatolewa nje. Watu walianza kujaa na kujaa pale. Ikapigwa simu polisi, likaja gari la askari. Wale watuhumiwa walifungwa pingu na kuondoka kwa kasi sana, huku watu wakiwazomea na kila mmoja kusema la kwake.
Da, kumbe hata RPC ni jambazi ese. Jamani, mbunge kutwa kila siku alikuwa anapiga kelele za ujambazi. Kumbe yeye anaua ndugu zetu.
Basi mabishano na soga ziliendelea wakati gari ya polisi ikizidi kutokomea. Mwenyekiti wa chama cha upinzani wakati anarudi kutoka chooni, ile anafungua tu mlango, anaona kundi la watu lenye muonekano wa kiaskari wakiwa wamewaweka chini ya ulinzi wenziwe pale, akiwemo RPC. Alirudi ndani ya choo haraka sana bila kuonekana na kujifungia tena kwa ndani kupitia sinki iliyopo ndani, bila kujali kitambi alichokuwa nacho. Alipanda juu ya dari na kuingia katika kitobo kidogo hivi kilichopo kwenye dari. Joto lote ambalo alikuwa analipata mule ndani ilikuwa ni afadhali kuliko kukamatwa. Pamoja na kwamba tayari alitoka chooni kujisaidia muda mfupi tu uliopita, lakini haikuwa sababu ya kuzuia haja ndogo nyingine isitoke. Mara baada ya kusikia sauti za watu mle chooni wakipekua pekua na kutafuta kitu.
Mama yangu wamenitaja au wamejua kama niko huku? Mwenyezi Mungu nisaidie. Nikisalimika leo hapa naokoka na mali zangu zote nitawapa watoto mayatima.
Unakumbuka msala siku ya kifo?
Hivi Kasasa, hawa watu wako idadi yao wako wangapi katika kundi lao?
Sauti moja ilisikika mle chooni ikimuuliza mtu anayemfahamu kabisa.
Hawa jumla walikuwa 14. Watu 10 nilikuwa nawafahamu fika, lakini wanne sikupata kuwajua kwa sura. Nafikiri ni hawa tuliowakamata leo, tukijumlisha na mke wa RPC.
Sauti ya Kasasa ilisikika barabara masikioni mwa mwenyekiti wa upinzani aliyekuwemo juu ya dari akihangaika na vumbi.
Basi kazi imekwisha. Inabidi sasa hapa tutafute hao 9 waliobaki.
Sauti nyingine ikajibu. Muda ukapita, kukawa kimya kabisa. Mwenyekiti wa upinzani aliridhika kabisa kwamba wameondoka na yupo salama hasa baada ya kusikia idadi iliyotakiwa kukamatwa imetimia, baada ya nafasi yake kuzibwa na mke wa RPC. Alijaribu kushuka pale lakini alishindwa. Alijaribu tena na tena kushuka lakini alishindwa. Alishangaa hata yeye namna gani alivyoweza kupanda kule juu. Baadaye alikata shauri na kushuka taratibu kule juu na kudondoka chini kama mzigo.
Taarifa ya kukamatwa kwa RPC na mbunge, mwenyekiti wa chama cha upinzani pamoja na mtaalamu wa kampuni ya simu na kuhusishwa na matukio ya utekaji na uwizi wa vipuri vya magari katika msitu wa Sao Hill inakuwa ni habari kubwa sana inayosambaa kwa kasi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Video zinazoonesha tukio hilo zilisambazwa vilivyo katika mitandao ya kijamii, redio na vituo vingine kadhaa vya runinga kama ni habari mpasuko. Mkuu wa shule anaipata taarifa ile akiwa shuleni ofisini kwake. Anakumbuka amewahi kuambiwa na mwalimu Halidi kuna watu wanne wakubwa sana katika kazi hii, lakini anakosa jibu kwa sababu watu waliokamatwa ni watano akijumlisha na mke wa RPC. Hofu ikaanza kumwandama ofisini mle na kuamua kumpigia simu mwalimu Halidi. Simu ya mkononi ya Halidi inaita akiwa karibu na Sesi, Norin, Kasasa na maafisa wengine.
Halafu pia nimekumbuka katika hili kundi bado halijakwisha. Kuna watu wengine 9. Hawa bado hawajakamatwa. Au inatosha kuwakamata hawa vigogo?
Alikumbuka hivyo baada ya kuiona simu ya mkuu inaita.
Lazima tumalize mtandao wote. Kuacha hata hao tunaoamini kwamba sio vigogo, tutakuwa hatujalitendea haki taifa letu na kazi yetu pia. Lakini pia hao wanaweza wakakomaa na baadaye kuwa ni vigogo wakubwa sana.
Mwalimu Halidi huku akimwangalia Sesi usoni.
Basi kuna huyu mkuu wa shule naye ni mshiriki pia genge hili. Nipokee simu yake. Anapiga. Yes, ndiyo, pokea. Alafu kisha umwambie akusubiri ofisini kwake. Unakwenda mara moja, kuna isha kuongea naye, sawa?
Si umwambie tu akutane sehemu tu alafu tukamkamate.
Hapana, abaki ofisini. Hii ishu ishasambaa sana. Anaweza kukimbia huyu.
Okay, basi mwambie unaenda hapo hapo mara moja. Alafu sisi tutafika kumkamata. Kasasa umesoma pale, unajua mazingira ya ile shule vizuri sana.
Wewe kwenda zako bwana, nani amesoma pale? Alafu usinikumbushe maisha ya shule bwana. Nakumbuka niliwadunda madogo fulani pale wanne hivi. Da! Nusu wajue kama mimi sio mwanafunzi mwenzao aisee.
Halidi alitaka kupokea simu ya mkuu ili kumpanga kadiri alivyoelekezwa, lakini simu iliacha kuita.
Ah, imekata jamani,
Alisema kwa sauti baada ya kuiona simu ikiacha kuita mikononi mwake.
Mpigie wewe sasa, au huna salio? Afisa upelelezi mwenye uwezo wa kumkamata RPC anakosaje salio na wewe?
Kasasa alijibu utani huo huku akipapasa kitufe cha kupiga simu baada ya kuziandika namba za mkuu wa shule katika simu janja yake kiganjani.
Halo? Halo, mkuu, salama. Mwalimu Halidi hapa naongea. Salama bwana. Mbona huonekani tena? Vipi? Una mpya yoyote? Mpya zipo nyingi sana, hazikosekani mkuu. Nataka tuonane hapo ofisini mara moja. Nitakukuta. Njoo, nipo bosi. Uje tuongee bwana. Nina jambo moja hivi linanisumbua sana kichwa hapa.
Kasasa alitumwa atangulie kwenda ofisini kwa mkuu akijifanya anamsalimia, na baadaye awape mambo yalivyo mle ndani. Wao watakuwa nje ya gari ya polisi yenye namba za usajili wa kawaida. Mwalimu Halidi anabaki na Norin kuendelea kuwasiliana vyema na wale wengine 8 waliobaki baada ya zoezi la kukamatwa kwa mkuu kuonekana linakaribia kuisha.
Walifika ukingoni karibu na senyenge ya michongoma ya shule ya sekondari Kipagamo. Anashushwa kwenye gari na kuelekea moja kwa moja ofisi ya mkuu wa shule. Njiani alikutana vyema na baadhi ya wanafunzi wenzake. Walimshangaa kweli kweli namna alivyokuwa mtanashati na kuonekana mtu makini sana. Alitembea haraka haraka bila kumsalimia mwanafunzi yeyote yule aliyekuwa anamshangaa.
Jamani, huyu si ni yule mwanafunzi mtu mzima huyu alikuwa anasoma hapa, akafukuzwa baada ya kupatikana na hatia?
Mwanafunzi mmoja alimuuliza mwanafunzi mwenzake.
Ha, ndo najiuliza hapa, nashangazwa na alivyong'ara na ile Gucci ya hatari pale kati ese.
Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.